Naam, karibu sana katika makala hii ya MshikemshikeViwanjani usiku huu. Kuna vingi sana vya kuzungumza, lakini habari kubwa ni mada ya leo ambayo tutaangalia namna madaktari wa vilabu na timu za taifa mbalimbali hapa nchini Tanzania wanavyoweka utaratibu maalum kwa wachezaji wa vilabu na timu husika, hasa kipindi hiki ambacho kuna mlipuko mkubwa wa virusi hivi vya corona. Langu jina ni Hasheem Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati, na sitakuwa peke yangu hapa. Nitazungumza pia na Ally Kamwe kwenye meza ya uchambuzi sambamba na Jesse Mukami. Kwa kifupi tu Jesse pamoja na Ally Kamwe, kuna vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea duniani, lakini kikubwa ni kuahirishwa kwa michuano, hata ile michuano mikubwa, sio?
Naam, bila shaka ambao kitu tumeona kikiendelea sana duniani, tumeona Wimbledon pamoja imeungana kwenye michuano ya tennis, imeungana na michuano ambayo inaahirishwa kama Olympics na Euros na French Open imekuja imesogezwa mbele, ambao ni vitu ambavyo vinakuja kwa ni talking points kubwa, lakini watu wanadai pia na yenyewe kama vipi, kwa nini wasiahirishe kama Wimbledon? Kwa hiyo ni inasikitisha na ni jambo tunaomba hii COVID-19 iweze COVID-19 iweze kuwa handled kwa haraka iwezekanavyo, na mambo yetu yanaendelea kuendelea. Hopefully baada ya muda tutaweza kupata wanasema ni kurejea kwa hali ya maisha katika namna ambayo tuliyoizoea, lakini mpaka sasa ndo jinsi mambo yalivyo, itabidi tuendelee kufuata nini wanasema tahadhari kama tunavyoelekezwa.
Okay, Ali, hali inatisha kiasi gani? Kwa sababu kadri namba inavyozidi kusogea, siku zinavyozidi kusogea na namba inazidi kuwa kubwa. Hispania ilikuwa ni taifa linaloongoza sasa kwa idadi ya vifo.
Mpaka tulipofikia sasa hivi, tupata kuongea siku moja hapa, madhara ya corona sasa hivi yalipofikia yanaweza kama yameshamgusa kila mtu.
Yeah.
Huenda usiwe unaumwa, huenda pia familia yako kusiwe kuna mgonjwa nyumbani, lakini madhara haya ukawa umeyaona kwenye shughuli zako. Tunaona kazi nyingi sasa hivi ziko kwenye hatari, watu wengi wamepoteza, uchumi umeyumba, kwa hiyo kwa maana watu wengi wamepoteza ajira. Kuna watu ambao activities zao ni za kila siku hawaendi tena huko ambao kuna total lockdown. Kwa hiyo madhara yale sasa hayajapeleka watu wengine hospitali. Madhara yamekuwa makubwa kiasi cha kwamba hata uchumi watu utereka na dunia imekuwa ikishake. Tumeona hivi karibuni Marekani wametoa takwimu wakitegemea kama itaendelea hii COVID-19 mpaka August, Oktoba, basi pengine zaidi ya watu 200,000 watakuwa wamepoteza ajira zao.
Maisha, ajira, sorry.
Kwa hiyo hali ni mbaya, kiusalama wa afya ni mbaya, lakini pia hata kiuchumi pia tayari tumeanza kuona madhara yake yakimgusa kila mmoja katika nyanja tofauti tofauti.
Ally Kamwe pamoja na Jesse Mukami ndio ambao tutakuwa nao leo katika makala hii ya MshikemshikeViwanjani kuangalia kwa undani mada kuu pamoja na mada zingine mbalimbali ambazo zimejitokeza kutokana na taarifa za kimichezo zinazoendelea ulimwenguni, hususan wakati huu wa mlipuko wa virusi hivi vya corona. Moja kwa moja tuelekee kule barani Ulaya ambako shirikisho la soka ulimwenguni FIFA huenda wakaongeza umri wa wachezaji wa mpira wa miguu katika michuano ya Olympic itakayojiri kutoka miaka 23 mpaka miaka 24. Tuungane moja kwa moja na Baraka Mpenja kuangalia taarifa za michezo mbalimbali zilizojiri hii leo kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Shirikisho la soka duniani FIFA huenda likaongeza umri wa wachezaji wa mpira wa miguu watakaoshiriki Olimpiki ya Tokyo hapo mwakani kutoka miaka 23 mpaka 24. FIFA imefikia maamuzi hayo ili kuwawezesha wachezaji waliopaswa kushiriki Olimpiki mwaka huu ambayo imeahirishwa kwa sababu ya janga la corona waweze kushiriki michuano hiyo itakayofanyika mwezi Julai mwaka 2021. Kawaida Olimpiki hushirikisha timu ya taifa ya mpira wa miguu chini ya miaka 23, lakini FIFA huenda ikaongeza umri wa wachezaji kwani Olympic imeshindwa kufanyika na tayari timu nyingi za taifa zilishatangaza vikosi vyao. FIFA imesema haioni sababu ya kuita timu mpya, badala ya timu zile zile ziruhusiwe kushiriki kwa kuongeza umri wa wachezaji kutoka miaka 23 hadi 24. Klabu ya Manchester United iko tayari kwa kufanya mabadilishano kwa kumtoa Paul Pogba kwenda Juventus na kumchukua Matthijs de Ligt. Matthijs, raia wa Uholanzi anayecheza nafasi ya ulinzi, alijiunga na Juventus mwanzoni mwa msimu huu, lakini amekuwa na wakati Mgumu ndani ya klabu hiyo. Pogba amebakisha mkataba mwaka mmoja na amekuwa akihusishwa kuondoka Old Trafford na kurejea Juventus ambako anahitaji kwenda kucheza na Cristiano Ronaldo katika eneo la ushambuliaji. Lakini haitakuwa rahisi kwa United kumpata De Ligt, kwani Real Madrid nao wanavutiwa na mchezaji huyo, ingawa De Ligt mwenyewe angependa kucheza England. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Dimitri Berbatov amesema Liverpool inastahili kupewa ubingwa wa ligi kuu England EPL msimu huu. Liverpool wanahitaji pointi 6 tu kuweza kutawazwa mabingwa, wakiwa wamewaacha wapinzani wao Manchester City kwa pointi 25. Berbatov amesema Liverpool inastahili ubingwa kulingana na namna walivyocheza msimu huu, na ukweli ni kuwa hakuna timu inayoweza kuwafikia au kuwazuia. Mpaka sasa hatima ya EPL na ligi nyingine duniani bado haijapatikana ama haijapata mwafaka kama msimu uvunjwe au uendelee kusubiri kumalizika kwa janga la corona. Berbatov, raia wa Bulgaria, amesema endapo ligi itafutwa bila Liverpool kupewa ubingwa haitakuwa sawa kwa miamba hiyo ya England. Pambano la masumbwi kati ya bondia Anthony Joshua na Kubrat Pulev limeahirishwa na tarehe mpya ya pambano hilo itapangwa baadaye. Pambano la Joshua na Pulev lilipangwa kupigwa Juni 20 mwaka huu katika uwanja wa Tottenham Hotspur, lakini kutokana na janga la corona pambano hilo limesogezwa mbele. Joshua alipaswa kushuka ulingoni kutetea mikanda yake ya IBF, WBA, WBO na IBO. Promota wa pambano hilo Matchroom Boxing amesema wapo kwenye mchakato wa kupanga tarehe mpya ya pambano hilo ambalo litachezwa katika uwanja huo wa Tottenham. Joshua mwenye umri wa miaka 30 hajashuka ulingoni tangu Desemba mwaka jana alipopata ushindi wa point dhidi ya Andy Ruiz Jr.
Naam, ni taarifa mbalimbali hizo ulimwenguni. Kubwa ni ile ya FIFA kuongeza umri kwenye wachezaji na timu ambazo zitakuwa zikishiriki Olympic, lakini habari kubwa zaidi inawezekana ikawa ni hii ya mabadiliko ya De Ligt na Paul Pogba, Man United na Juventus, biashara inafanyika
Of course ukifuatilia kwa mfano Paul Pogba msimu huu amekuwa miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye kikosi cha Man United kwa misimu iliyopita, lakini kwa msimu huu ameondoka kwenye mioyo ya mashabiki kwa sababu kumekuwa na stori nyingi zinazomhusisha nje ya uwanja huko kwenye pitch. Kwa hiyo limefanya mashabiki kama waanze kumsahau. Kwa hiyo na yeye wakati fulani agent wake Mino Raiola amekuwa akizungumza hiyo kuhusu possible move. Kuna ishara inaonyesha kwamba Pogba ataondoka na hana furaha pale Old Trafford. Vile vile kwa De Ligt, na yeye ana maisha magumu kule Turin. Amekosa nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Juventus. Alikuwa na msimu bora sana akiwa Ajax, miongoni mwa manahodha vijana zaidi ambao walifanya vizuri last season. Kwa hiyo amekosa na yeye furaha kule Turin. Kwa hiyo hapo unaangalia watu wawili ambao hawana furaha. Mmoja hana furaha Manchester, mmoja hana furaha Turin. Kwa hiyo nani kwenye kupishana hapa ndiko ambako unaangalia nani anakwenda kufanya deal ambayo itakuwa na faida zaidi.
Juventus,
Lakini ukiangalia kwa Pogba, kwa De Ligt, kwa Juventus, kwa United, kila mmoja anafanya usajili ambao anauhitaji. United wanahitaji skipa mwingine kumuongeza pale nyuma akishirikiana na Harry Maguire.
Harry Maguire.
Maguire.
Lakini pia Pogba ana feel kucheza na Cristiano Ronaldo pale Juve, ndo mahala ambako career yake ilikuja juu. Kwa hiyo na yeye akienda pale Juve atakuwa amepata mtu ambaye amemkosa hivi karibuni. Kwa hiyo it's fair deal kama ikitokea.
Jesse, kwako imekaa vipi? Kwa sababu kwa kulinganisha hali halisi iliyopo baina ya wachezaji hawa wawili na timu zao inaweza ikawa inathibitisha ule msemo wa Kiswahili kwamba ukiona hamuelewani ndani ya nyumba ulichukua wa mtu.
Unajua unaweza kusema it's a mixture of two things, lakini Man United walikuwa wanahitaji beki, they got Harry Maguire, defense yao imeimprove sana. Pogba ni mtu ambaye anamuona sana, walikuwa wanahitaji creative midfielder, mtengenezaji mbunifu. Bruno Fernandes actually ndo amekuja mwapa kiburi kabisa kwamba maisha yanawezekana bila Pogba. Umeona? Kwa hiyo Pogba kama usema anaweza kuondoka, ambapo sio tatizo za Pogba tumesikia muda mrefu. Na mara unasikia kuna contradicting information kwamba kuna muda anafurahi yupo tayari kusaini mkataba wa ziada. Kwa hiyo Mino Raiola ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuchezea vyombo vya habari. Kwa sometimes ni sakata ambayo nasema subiri, subiri tuone. Lakini for me the biggest thing actually ni kubaliana na Berbatov kwamba kama wanataka kuahirisha msimu kama utafika kipindi hicho, point ya gap 25, Huwezi ukasema eti usiconsider uiairishe bwana, matokeo namna hiyo hana uzito eti tu.
Kimahesabu bingwa bado. Kimahesabu.
Umeona point being kwamba 25 point 25
Lakini idadi ya mtu ambaye yuko juu
juu, point 25, anahitaji michezo miwili tu ajihakikishie ubingwa, na ulikuwa unaona katika the season ulikuwa unasema Liverpool kwa uhakika mechi mbili hawezi kosa kushinda.
Lakini
Kwa hiyo again itakuwa ni uonevu wa hali ya juu kusema usimconsider.
Bila shaka. Tathmini ya awali, na tukirejea hapa nyumbani Tanzania, Realiants Lusajo wa Namungo na Yusuph Mhilu wa Kagera Sugar ambao mpaka ligi kuu ya Vodacom inasimama kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, wana magoli 11 wakiwa nyuma ya kinara anayeongoza Medie Kagere wa Simba ambaye ana magoli 19 mpaka hivi sasa. Upi undani wa taarifa hii anao Philip Cyprian.
Mshambuliaji wa timu ya Tanzania na klabu ya Namungo FC Realiants Lusajo ni miongoni mwa wachezaji wanaotoa upinzani kwa mshambuliaji wa Simba kutoka Rwanda Medie Kagere katika msimu huu wa ligi katika kipengele cha wafungaji bora. Medie Kagere ana magoli 19 mpaka sasa mpaka ligi kusimama, lakini nafasi ya pili inashikwa na Realiants Lusajo kutoka Namungo na Yusuph Mhilu wa Kagera Sugar.
Lucas kishaweka pembeni kule sasa. Nafasi wa Kagera! Ruangwa ameamka! Namungo anaamka, Realiants Lusajo.
Lakini katika nafasi hiyo hiyo ya pili pia kuna Yusuph Mhilu kutoka Kagera Sugar ambaye naye ana magoli 11.
Twendeni, bado mnao mpira ninyi Kagera. Jackson Kibirige tafuta Yusuf Mhilu.
Mchezaji mwingine wa Namungo FC ambaye yupo katika nafasi ya kuwania kiatu cha dhahabu ni Bigirimana Blaise akiwa na magoli 9.
Ni miongoni mwa wachezaji wazao wachache ambao wamekuwa na wakati mzuri sana msimu huu wakirejesha enzi ya Simon Msuva na Brahman Musa. Hivi sasa kwenye laini ya simu nazungumza moja kwa moja na Realiants Lusajo kuhusiana na mwenendo wake wa kufunga magoli katika ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Realiants Lusajo, hii kwako unaichukulia vipi na ni kwa kiasi gani unajipanga na kuendelea kuweka rekodi?
Kujituma na kusikiliza maelekezo na uvumilivu pia. Maana hivyo ndio vitu naona ni muhimu.
Bila shaka goli 11 mpaka sasa sambamba na Yusuph Mhilu. Mhilu unamzungumza kama striker wa namna gani?
Na mchezaji mzuri kwa sababu ameshacheza Yanga na alicheza vizuri pia. Kagera ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaisaidia timu yao. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri kwa sababu mpaka amefikia mambo yale, maana ni msaada mkubwa kwenye timu pia na kiwango kizuri pia.
Nitakuuliza hapo baadaye juu ya wewe na Mhilu pamoja kwa sababu kikosi cha Yanga mna historia nacho, lakini safari ya mwisho kwa Mtanzania kuwa juu kwenye mbio za ufungaji ni wakati ambako Abrahaman Musa aligawana kiatu na Simon Msuva. Unaliona hilo likitokea kwako wewe na Yusuph Mhilu ukizingatia Kagere anaongoza kwa tofauti ya goli 8?
Mimi naamini hamna kinashindikana. Kama kitu kikubwa sana, unajua kila mtu ana malengo yake, ila mimi kwa upande wangu nachoangalia sana ni kusaidia timu yangu. Kufunga ili timu yangu iweze kuwa kwenye nafasi nzuri, ndio kitu kikubwa sana ambacho mimi naangalia.
Okay, target yako ya goli ni goli ngapi msimu huu?
Mimi nitafunga zaidi ya itakavyowezekana, maana sijajiwekea limit kwa sababu huwezi jua bwana. Lakini naamini nitaendelea kufunga zaidi na zaidi, kwa hiyo sina limit, ila kikubwa niendelee tu kufunga timu yangu hiyo kwa nafasi.
Lakini Lusajo, kwa striker si lazima kwamba kuna muda umejiwekea malengo tu kwamba lazima nifunge goli 15 na kuendelea ili uwe striker wa kuchunga.
Mimi kipindi naanza ligi nilikuwa ni malengo yangu kufikisha goli 20. Ndio ilikuwa malengo yangu. Nilikuwa nataka nizidi zile za daraja ya kwanza, kwa sababu daraja ya kwanza nifunga goli 16, kwa hiyo nilikuwa natamani nizidi zaidi ya zile. Lakini nilikuwa kuzingatia pia kucheza mechi nyingi. Unajua mimi nimecheza mechi 17 kama hicho. Kati ya mechi zote hizo mpaka leo 17 au 18. Lakini naamini kwa mechi 10 zilizobaki naweza nikafanya vizuri pia.
Ligi ikirudi mapema wote tunaomba hivyo. Lakini Lusajo, wewe na Yusuph Mhilu ni wachezaji ambao mna historia na kikosi cha Yanga, mlipita hapo. Wengi wanazungumza namna ambavyo Yanga walimwacha Mhilu akaenda Kagera Sugar, lakini pia wamekuwa wakijiuliza kama pengine siku za usoni Realiants Lusajo unakwenda kucheza kwa wananchi tena.
Hizo taarifa mwenyewe nazisikia, lakini sina uhakika nazo sababu mimi bado Sijapigiwa simu na timu yoyote, labda kama meneja wangu atakuwa ameambiwa, maana mimi nina mtu ambaye ananisimamia, kwa hiyo sijajua. Lakini kikubwa mimi nachoamini mimi niko Namungo, na pia si vibaya kwenda kucheza timu yoyote, sio Yanga, timu yoyote itakayohitaji huduma yangu ikaa vizuri kukubaliana, lakini kikubwa hasa nachoangalia ni Namungo.
Kwa maana hiyo ni kwamba kwa sababu saizi umekuwa ni mfungaji nyota, timu yoyote ambayo itatuma ofa, iwe ni Azam FC, iwe ni Simba, iwe ni Yanga, uko tayari kuwajibu na kukaa nao meza moja mazungumzo?
Ya, mimi niko tayari, lakini kikubwa bado mkataba hujaisha. Kwa hiyo sasa hivi bado ni mchezaji wa Namungo na nimewapa sana kipaumbele timu yangu ya Namungo, maana mkataba unakaribia kuisha. Kwa hiyo nahisi nitakavyokaa na kiongozi wangu nitaongea nao, na mimi hamna kitachoharibika. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kubaki timu yangu.
Sawa, Lusajo, kinazungumzwa kwamba wafungaji wengi, washambuliaji wengi wa Kitanzania, inapokuja suala la kwamba wako eneo la mwisho, finishing imekuwa ni tatizo kubwa sana. Wewe kama mchezaji na mazoezi binafsi, ukijumuisha pia program za mwalimu, unafanya vipi ili kuichukua hali hii, kuigeuza kuwa changamoto ambayo inaleta tija?
Mimi naamini kikubwa hasa ni kujifunza kwanza kwa tatizo lilikuwa ni nini, na wewe kufanya marekebisho na kujifunza na kurekebisha yale makosa ambayo yalikuwa yanatokea kipindi cha nyuma. Mimi naamini hicho ndio kitu ambacho kitasaidia kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ninachoangalia sana ile mapungufu yale, na mimi naendelea kufanya mazoezi hayo ndio ili niweze kuwa vizuri zaidi.
Shukrani sana Realiant Lusajo katika mazungumzo hayo, na punde tutakuwa kwenye line na Yusuph Mhilu. Kwenye line sasa nazungumza na Yusuph Mhilu ambaye naye ana magoli 11, idadi sawa na Realiant Lusajo. Mhilu, kazi kubwa sana mmeifanya. Hii kwako iko vipi?
Kikubwa mpira ni mchezo wa maajabu, kwa sababu nafikiri ligi sasa hivi imesimama kutokana na hili janga. Lakini kama Mungu atabariki, janga likipita, ligi ikiendelea. Kwa hiyo kikubwa ni nafasi tu kuzitumia. Naweza kupata mechi mbili tatu, mimi nitapata magoli mengi zaidi, naweza nikamfikia na nikampita zaidi.
Sawa, hapo Kagera Sugar unahisi kocha Mecky Maxime anapata wakati mgumu linapokuja suala la kuamua nafasi unayocheza anacheza nani? Ama ni tayari umeshajihakikishia namba?
Na kikubwa sio katika timu yetu, mwalimu anapanga kikosi kutokana na mtu kwa sekta na mazoezini. Kwa hiyo kazi mfano mazoezini vizuri, mwalimu ndipo anapopata nafasi. Kwa hiyo kikubwa nikifanya kufanya vizuri mazoezini na pia napata maelekezo ya mkuu wa mechi, nafanya vizuri, basi napata nafasi mara kwa mara, lakini sio kama ni uhakika wa namba, ni kujitahidi na kujituma mazoezini.
Mpira una maajabu yake, lakini inawezekana usifanikiwe kufika alipo Medie Kagere. Sasa hivi uko kwenye nafasi ya nafasi ya pili kama mzawa, na ni wachezaji wazawa wenye magoli mengi. 11 wewe, 11 Realiant Lusajo. Hebu nikikwambia uniambie kitu kimoja kuhusu Realiant Lusajo, unaniambia nini?
Na mimi nafikiri ni mchezaji mzuri, pia ni mchezaji ambaye anapenda ushindani, kwa sababu unajua katika ligi yetu wachezaji wengi wazuri sana ambao wanacheza yaani ambao ni wazawa. Kwa hiyo na hapo mchezaji kama huyo ni striker ambaye anafanya vizuri na kutimiza majukumu yake katika timu yake.
Sawa. Sasa Mhilu, tuambie kama pengine ina click na inakaa sawa sawa kwenye njia yako, kipi hasa ambacho unatamani kukifanya ukiwa unaitumikia klabu yako au unaitumikia timu ya taifa ya Tanzania?
Na kwanza, jambo la kwanza katika timu yangu nafikiri hamna kitu ambacho mchezaji anapenda kama ushindi. Mimi napenda siku moja nikiwa Kagera na mimi nisherehekee ubingwa hata wa FA wa ligi kuu. Unaona, kwa sababu sasa hivi bado tuna nafasi ya ubingwa wa ligi kuu wa FA kwa sababu tupo, na vile vile nafikiri tukimaliza kwa nafasi kuu za juu za nne pia nitakuwa nimefurahi. Na kuhusiana timu ya taifa nafikiri ni jambo la muda, sababu timu ya taifa hii niingie ndio kwa ni jitihada kubwa, na kama Mungu akinisimamia nipate bahati, nafikiri kwanza nitafurahi, cha pili nitaitumikia timu yangu ya taifa, mradi katika mechi ambazo tunacheza mimi niweze kupata ushindi.
Sawa. Wakati tunamalizana Mhilu, tunafahamu kwamba kipindi hiki ambacho kumeibuka janga hili la corona, Timu nyingi hazifanyi mazoezi tena kwa mikusanyiko. Wewe binafsi unafanya mazoezi kwa kufuata programu ya kwanza, unafanya mazoezi na kama unafanya kwa kufuata programu yako binafsi au maelekezo ya timu?
Na kikubwa nafikiri kila mchezaji ana maelekezo kutoka kwa mwalimu. Alafu cha pili, wewe mwenyewe kama mchezaji unatakiwa ujielewe kwa gani ambazo kuna matatizo unazifanyia mzoezi, kwa sababu ligi ndio kipindi chake sasa hivi.
Sawa. Shukrani sana Yusuph Mhilu na Realiant Lusajo, tulikuwa tukizungumza nao moja kwa moja utangulizi wa MshikemshikeViwanjani hii leo. Mimi ni Hasheem Ibwe, niko na Ally Kamwe kwenye meza ya uchambuzi na Jesse Mukami. Tukirejea ni kwenye mada ambayo hii leo tunaangalia namna madaktari wa vilabu na timu za taifa mbalimbali wanavyotoa mwongozo kwa wachezaji wao, lakini pia tumezungumza na kujadili kwa kina kuhusiana na kile ambacho wanakisema madaktari wawili kutoka Ufaransa kwa mawazo ya kwamba chanjo ya ugonjwa huu wa corona ianzie hapa barani Afrika. Naam, tumerejea tena kwenye MshikemshikeViwanjani, bado kuna nami Hasheem Ibwe na kwenye meza ya uchambuzi tuko na Ally Kamwe pamoja na Jesse Mukami. Muda mfupi tu tulikuwa tukizungumza na wachezaji wa timu mbili, Yusuph Mhilu wa Kagera Sugar na Realiant Lusajo wa Namungo wakiwa na idadi sawa ya goli 11 kwenye meza ya wafungaji. Kinara wao ni Medie Kagere wa Simba ambaye ana jumla ya goli 19 mpaka ligi imesimama. Nalipeleka hili kwenye meza. Ali, Jesse, unaona ikiwezekana kufanya kile alichokifanya Brahman Musa na Simon Msuva misimu kadhaa iliyopita kwa hawa wawili na kasi yao?
Unaona ikiwezekana, lakini ukimtazama Medie Kagere, unajua wanasema ukitaka kujiangalia mbio zako, angalia mtu ambaye unamkimbiza kwanza. Sasa kasi ya Lusajo na Mhilu of course inaridhisha, wanafunga, lakini Medie Kagere anafunga zaidi ambavyo wanafunga wao. Kwa hiyo kuona watafika pale juu na kumbit ni jambo gumu, japokuwa linawezekana. Lusajo katika mechi ambazo pengine msimu ukiisha akiwa sio top scorer atakuwa anazimiss ni mechi za dhidi ya Singida, mechi mbili dhidi ya Singida United. Ni mechi ambazo Medie Kagere alichukua magoli 4 akaongeza gap yake ya point. Mechi ya kwanza alikuwa na kadi tatu za njano, mechi ya pili alikuwa injury. Kwa hiyo Lusajo hayacheza mechi yote ya Singida, timu ambayo mastreka wameitumia kujiokotea idadi kubwa ya magoli.
Magoli.
Kwa hiyo Lusajo amezimiss hizo mechi, lakini so far amekuwa na msimu mzuri sana. Mimi Lusajo simtazame kwa msimu huu. Fomu yake toka ligi daraja la kwanza ambayo amekwenda nayo hii misimu miwili, consistency yake imebakia pale pale. Alikuwa top scorer na Namungo msimu uliopita akiwa ligi daraja la kwanza, lakini analionyesha hilo pia kwenye Premier League akiwa pia top scorer wa club. Kwa hiyo amekuwa na kiwango kizuri sana, na kitu ambacho kinampa sifa zaidi ni combination yake na Lucas Kikoti, imeclick vizuri. Kwa Mhilu amekuwa na maendeleo mazuri na Kagera Sugar. Of course ananufaika zaidi na plan ambayo anayo Mecky Maxime.
Meki Maxime.
Anaruhusu timu icheze kwa aina ya mpira ambao mastreka nao. Geoffrey Mwashiuya, Frank Kobela na Yusuph Mhilu na mahusa hivi Kevin Sabato, mastreka ambao wanapenda kukimbia, wanapenda mipira mirefu, waingie kwenye channels waweze kufunga. Kwa hiyo Mhilu nafikiri anufaika zaidi na mfumo, japo amekuwa na maendeleo zaidi ya kiuchezaji compare na alivyokuwa Yanga. Unajua kipindi Mhilu yupo Yanga anafanya kazi na George Lwandamina, alikuwa na timu ambayo mashabiki kwanza ilikuwa ina ukata, lakini pia ilikuwa ina wachezaji ambao hawaamini sana na mashabiki.
Mhilu akiwa mmoja wapo.
Tofauti na kikosi cha Mwinyi Zahera ambacho walikuwa na wachezaji wazuri, lakini timu ilikuwa ina ukata. Ile ya Lwandamina ilikuwa hela tatizo, lakini pia ukiangalia timu kina Emmanuel Martin, kina Buswita, kina Mhilu ilikuwa inaleta mashaka, lakini waliweza kuingia na wakaperform. Kwa hiyo ameendelea nayo mpaka Kagera Sugar na anaonyesha ana utayari sasa kuja kupata challenge nyingine kubwa pengine kuliko ambayo anayo sasa hivi Kagera Sugar.
Jesse, umemwona Mhilu akifunga, umemwona Realiant Lusajo akifunga, unawaangalia kama washambuliaji wa aina gani hasa kwa wachezaji wazao?
Reliant na ulivyosema hapa alikuwa anaelezea na relationship nzuri na Kikoti, unamwona ni kama poachers, yani Reliant unamwona anakimbia sana kwenye bega la mwisho la defenders, na hasa kwa sababu anajua kuna mpiga pasi ambaye anaona. Kuna muda nadhani tulikuwa tushakaa one time tuna analyze Namungo, and ilikuja kwamba every time kama akipata Kikoti mpira unaona watu wanafunguka kukimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya defenders, kwa he's a poacher. Kwa hiyo tunamsema Mhilu ana benefit from mfumo, lakini vile vile unaweza kusema Lusajo naye ana benefit from the same, kwa sababu akipata midfield mpira wanaelewana, kuna relationship nzuri ambayo ni mpira mirefu hasa.
Nyuma ya safu ya ulinzi ambao anakuja ana attack, na umemwona uwezo wa kuweza kufinish different types of balls, whether ni volleys, mpira ukiwa unatua kama alionyesha hapa, anafunga dhidi ya Azam, na aina mingine pia ya magoli, whether ni one on ones vile. Kwa hiyo very composed, na at least unafurahi kuona kuna progression, tunazalisha strikers wa namna hiyo ambao, na nilichofurahi pia zaidi ni maelezo yake kwamba unafanyia kazi kuna mmoja aliongea maelekezo ya mwalimu na utayari, na Mhilu pia akiwa anasema anapambana sana kumthibitishia mwalimu kwamba anastahili kuendelea kuanza kwa sababu hana namba ya uhakika moja kwa moja.
Maelekezo ya mwalimu. Naam, kila laheri ya Yusuph Mhilu pamoja na Realiants Lusajo. Hivi sasa moja kwa moja kwenye mada ya leo ambako tunaangalia namna madaktari wa vilabu na timu za taifa wanavyotoa mwongozo kwa wachezaji wao pamoja na suala la madaktari wawili wa Ufaransa kutaka kufanya majaribio ya dawa za kuponyesha ugonjwa wa COVID-19 barani Afrika. Ni kitu ambacho kimepingwa sana. Wa kwanza ni Didier Drogba, wa pili ni Samuel Eto'o Fils.
Yes sir.
Afrika sio kituo cha majaribio.
Sisi wanakwamba sio guinea pigs wanaita ni Kiingereza, kama vile watu wa kufanyiwa laboratories. Unajua ilikuwa ni nani? Ni walikuwa kwenye talk show ambao ni professors au ni madaktari ambao ndo actually wa kwanza alikuwa na raise kwamba hii ni vaccine ya TB itumiwe kupima wapi Ulaya na Australia, kwa sababu kule ndo maambukizi mengi.
Talk show, yeah. TB, yeah.
Then ni Jean Paul Mira, one of the doctors, yeye akasuggest kabisa properly kwamba hii kitu ni heri ifanyiwe Afrika, akijua kabisa anasema nitakuwa provocative, najua nitaanzisha mjadala, lakini isifanyiwe Afrika kwa sababu anakwambia Afrika hakuna watu hawavai masks, hakuna dawa za kutosha, hakuna nini. Kwa maana yake watu wako exposed sana. Kwa kama unapima dawa kama inafanya kazi hiyo vaccine, unatakiwa upime sehemu ambapo hakuna namna gani ya kujikinga, kwa sababu alisema ukipima Ulaya uko na kwa wale madaktari, it means kwamba watakuwa na namna gani ya kujikinga, kwa huwezi kupima effectiveness ya dawa ipasavyo. Ndio maana akachagua iwe Afrika.
Ali, hao ni wachezaji Haji Mnoga ambaye anacheza Portsmouth, Daniel Rugani wa Juventus ametanguliwa na Callum Hudson-Odoi, Paul Dybala wa Juventus pia ni sehemu ya wachezaji ambao wamekumbana na sekeseke hili. Manolo Gabbiadini wa Sampdoria akiwa kwenye mkumbo huo, pia Marouane Fellaini mchezaji wa zamani wa Everton, Manchester United, Omar Colley wa Sampdoria na Italy ambako ilianza kupiga kwa kishindo, asilimia kubwa wachezaji wako humo.
Sampdoria,
Patrick Cutrone akiwa ni miongoni, huyu ni wa Fiorentina.
Cutrone, yeah.
Blaise Matuidi japo ilikuwa jioni sana wa Juventus, lakini ni sehemu ya wachezaji ambao walikutana na hiyo hali yenyewe. Hivi sasa tunaelekea Ufaransa kwa njia ya video kwa kutumia mtandao wa Skype. Tunazungumza na Mahimbo Jamal, miongoni mwa Watanzania ambao wamewahi kufanya vizuri sana wakiwa wanacheza mchezo wa tennis hapa nchini Tanzania. Tunazungumza vitu vingi sana hapa. Mahimbo, hali halisi ikoje hapo Ufaransa, na ni furaha sana kuungana nawe hii leo.
Binafsi mimi mwenyewe sitapendelea kuona raia wa nchi yangu au ndugu zangu kwa sababu unajua unapofanya test kuna kushindwa na kuweza, kwa sababu hizi dawa huwezi kusema 100% itafanya kazi katika mwili wako, umeona? Kwa hiyo unaweza ukazitumia baada ya muda ikaja ikatokea labda matatizo, unaona, matatizo fulani katika mwili ikawaharibu, unaona, kwa sababu itakuwa ni janga kubwa, unaona. Pia hata sisi wenyewe, kwa nini pia kama ni wanataka kujaribisha dawa, kwa nini watujaribishe sisi? Kwa sababu sisi sio watu wa kufanyiwa mifano, unaona, kama wanavyosema wao, kwa sababu bara la Afrika, sawa, hakuna mtu yoyote anakubali mtu wake kufanyiwa mfano wa dawa, unaona, na wanajua kabisa hizi dawa zina athari kitu fulani katika mwili wa mtu, kwa sababu huwezi kusema kwamba nani 100% zitafanya kazi.
Kitu ambacho kinampendeza sana Mahimbo pale Ufaransa kuona jaribio linafanyika la vipimo vya kwanza vya chanjo ya corona COVID-19 vinafanyika barani Afrika. Ali, ni jambo ambalo limeibua hisia tofauti tofauti kwa watu wengi hasa Afrika, kwa sababu Palipo na janga kubwa ndiko panakopelekwa msaada.
Kwa msaada ya.
Penye janga dogo ndipo ambako panashiriki kutoa msaada. Lakini kwa sababu Afrika nchi zake si nyingi sana zinachukuliwa kama ambazo zinaweza kutoa msaada Ulaya, kitu ambacho ni dhahiri. Walikuwa wakitegemea kuona majaribio ya dawa yakifanyika zaidi maeneo ambayo yameathirika kuliko kuja Afrika. Why Africa?
Why Africa? Wamejibu, walikuwa wanasema kwamba wanafikiri hata hizi idadi unaosema ya madhara, maambukizi, vifo inakuwa ndogo kwa sababu vipimo pia vya kupima havitoshi Afrika. Ndio maana unaona hizi kesi zipo chache. Hichi ndio wanachokiamini wao. Kama pangepatikana idadi kubwa ya vipimo, pengine kesi ingepanda zaidi.
Kwa zilikuwa nyingi ya.
Yes, na hata hii hoja yao ambao walikuwa wa discuss kwenye talk show, wanasema kwa sababu huwa wanafanya testing ya tiba za virusi vya ukimwi hasa Afrika. Huwa wanakuja kufanya. Kwa hiyo wakasema kwa sababu tunafanya test ya virusi vya Afrika kwa sababu wanaamini watu wako exposed sana kupata hayo maradhi huku. Kwa hiyo hata corona kwa sababu kuna udhaifu wa tiba, mask hazitoshi na hakuna ile intensive care ambayo inatakiwa, ugonjwa utakuwa umesambaa sana. Kwa hiyo ni bora tukaanze huku ambako tunafikiri panahitaji msaada kuliko sasa kwenye kuielezea hiyo ndio ikaibua hisia za watu wengi.
Ndio kwamba ni ubaguzi.
Of course pameweka kama ubaguzi. Kwa nini kama mnatafuta Waafrika wa kuwapima, unajua watu wameibua hoja, kama mnatafuta Waafrika wa kuwapima, France ni miongoni mwa nchi ambazo zina Waafrika tu wengi pale. Kwa nini msianze hapo mkachagua kuja Afrika kabisa? Kwa hiyo ukitafuta hoja yao ya msingi ilikuwa ni hivyo, lakini namna walivyoipresent ni huko ambako imepokelewa mapokeo tofauti ambao ndani yake inaonekana kuna viashiria vya ubaguzi ambavyo na mastaa wengi wa Afrika kina Didier Drogba, Samuel Eto'o wamekemea hilo. Na jambo zuri ni kwamba leo Jean Paul Marie ame apologize, ameomba radhi mchana kwa hiyo kauli kama imetoka imewakwaza watu, basi wanaomba radhi. Kwa hiyo sasa tutajua tutawasamea au tutaendelea nao na mjadala.
Bila shaka hivi sasa moja kwa moja kwenye line ya simu ni naye Dr. Kigadye. Huyu ni daktari kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Dokta, tumesikia watu wengi wakizungumza kuhusiana na hili baada ya mjadala ama mawazo hayo mawili ya madaktari kutoka Ufaransa kushauri kwamba hili majaribio yake yafanyike Afrika zaidi ambako kunaonekana kuna idadi ndogo ukilinganisha na bara la Ulaya. Kwako wewe imekaa vipi kama mtaalamu wa tiba?
Mimi ningependa zaidi yajaribiwe kule ambako ugonjwa umekuwa kwa wingi zaidi.
Naam.
Kwa hiyo ningeona kwamba matokeo yale yalifanyika kule kwa ambapo ulikuanzia yakiwa vizuri, basi tuletewe huko, vinginevyo kwa msimamo wangu mimi ningeona vyema wajaribie huko walikoanzia, alafu tuletewe huko na sisi tuendelee kufanyia kazi kwa kutegemea matokeo ambayo tunayaona.
Sana dokta kwa wakati wako, asante sana na tunafurahi kuona umeungana nasi kwenye Mshike Mshike leo. Jesse, dokta umemsikia. Palipo na shida ndiko nguvu iwekwe.
Naam, hoja. Hiyo kweli unge assume hivyo kwamba always kule ndo uhitaji huko ni mkubwa sana. Very true kabisa, na unafikiria kwamba tuna hisia mbaya sana kwamba we don't trust wazungu. Tokea issue ya colonialism ilivyokuja kwamba kutakuwa kuna hila tu kwenye hizo vaccines. Sasa issue ni nyingine, unajua ni kwamba hoja aliyokuja kuitoa wao, kuna muda unataka ukiacha issue hizi hisia tulizonazo mbaya dhidi ya wazungu, unaanza kuona kama inataka ku make sense kwamba utapima sehemu ambapo dawa nguvu ya dawa itapimwa sehemu ambapo haina msaada, yaani mtu hana msaada wa kitu kingine ndio upime hapo. Sasa cha msingi labda wangeweza kufanya ni kwamba unavyosikiaga kuna watu huwa wanajitolea, kama mnataka kupima dawa, kufanya testing, kuna offers wanazifanyaga kwamba mtu anajitolea atalipwa kiwango kadhaa, waende wampime, waweke kwenye controlled setup. Manake wewe usitumie mask, usitumie nini, usitumie kitu gani, alafu ulipwe hela yako to test kama dawa inafanya kazi. Nadhani wanafanyaga programs za namna hizo kwenye kupima utendaji kazi wa dawa. Ukisikia kuna testing zimefanyika, ni watu wa namna hiyo, watu wanajitolea, people volunteer kwa ajili ya testing. Sasa kuja kusema kwamba Afrika ni kwa sababu hamna naturally, ni kwamba sisi ni either hatuna sijui utafahamu au maskini au nini, ndo basi twende, kwa sababu naturally kule hakuna nini hizo kinga zinazofanyika. Then hiyo ndio imekuja imekaa vibaya. Ila kwa logic waliotoa unaelewa, ile ulikuwa unafikiria wangefanya namna kama wanavyofanya kwenye dawa nyingine, itisha watu wa volunteer Kwamba sisi tuko tayari kufanya testing.
Yaani in short,
Nadhani ndio dawa zinavyofanyikaga hivyo, alafu badala ya kututupia tu kwamba Afrika kule tutawapata kule, kule ukisema sema ambao utapima udhaifu upo, una nguvu zote ni kule.
Sisi yani walichokifanya ni sisi tuna njaa alafu wanataka kutulisha mchunga.
That doesn't sound right.
Na hivi sasa tukiwa bado kwenye line na Dr. Gilbert Kigadye. Dr., sasa tuzungumze kuhusu namna ambavyo nyinyi kama madaktari mnashauriana, madaktari kwa madaktari wa hivi vikosi, na namna ambavyo mnaandaa programu zenu wakati huu ligi zimesimama na tunajua kwamba timu ziko mapumzikoni. Mnatumia utaratibu gani?
Kwa kweli nilichoeleza mimi ni kuhakikisha kwamba wanajitunza, na kikubwa katika kujitunza kuna kujitunza kwa aina nyingi. Moja, afya yao, na kwamba wajilinde dhidi ya kupata maambukizi au ugonjwa wa corona. Lakini cha pili ni kujitunza kwa mazingira kwamba wasiongezeke uzito. Maana kuongezeka uzito kuna kupungua uwezo wake wa kuperform, uwezo wa kiutendaji. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu kuendelea, mazoezi binafsi. Mazoezi haya yazingatie uwezo wa kuhimili, yani endurance, uwezo wa unyumbulifu wa mwili, flexibility, na uwezo wa kuhakikisha kwamba power iko pale pale, yani nguvu ya misuli yao. Kwa hiyo mazoezi yote yazingatie maeneo haya, lakini pia lishe yao iangalie kiwango cha damu kibaki mahali panapostahili, isishuke, na vile vile kiwango cha afya yake, yani uzito usizidi. Kama alikuwa anatakiwa kwa namba yake anayocheza awe na uzito wa 70 basi abaki 70, awe na uzito wa 60 basi abaki 60. Hivyo ndivyo vitu vya muhimu ambavyo nimekuwa nikiwasisitiza wabaki wakifanya.
Naam, shukrani sana dokta. Na sasa kwenye line muda mfupi kutoka sasa tutakuwa tukizungumza na Dr. Kisongo, naye tuone kwa upande wake madaktari hawa wanajipanga vipi. Dr. Kisongo, karibu sana kwenye MshikemshikeViwanjani. Tumetoka kuzungumza na Dr. Kigadye Gilbert kuhusiana na namna ambavyo wanapanga programu zao hasa kwa wachezaji wa timu ya taifa, akisema kwamba anawaambia wajiandae zaidi. Wewe kwako una mkakati gani kuhakikisha kwamba afya za wachezaji zinakuwa kwenye ubora kwa wakati huu ambako tunasubiri janga hili la corona lipite, alafu tuangalie mustakabali mzima wa soka unakuwa vipi?
Nikizungumzia programu gani tunawaambia wazingatie, nadhani nitakuwa na cross border technical ya programu gani za michezo au za mazoezi waendelee kwenye kiwango hicho. Nadhani mwalimu anaweza kuzungumzia vizuri zaidi, lakini kwa upande wetu sisi kama ambao ni sehemu ya technical bench upande wa afya, ni kuwaendelea kuwapa elimu kwanza ya kujikinga na huu ugonjwa kama serikali inavyoelekeza. Mojawapo kujitenga na magrupu na mikusanyiko, na wao nao wanahitaji kuhakikisha afya zao zinaendelea kuwa imara na kujitenga na hiyo mikusanyiko, na vile vile kuweza ile distance kati ya mtu na mtu, na vile vile kukinga na vitu vile vya kumkinga kama anakuwa yeye mwenyewe ana mafua au mtu ana mafua, kuvaa protection. Kwa hiyo hiyo elimu ya afya kwa ujumla yake na dalili za ugonjwa huu inakuwaje, ndiyo tunaendelea kuwapa ili waendelee kuwa kwenye afya zao vilivyo, lakini vile vile kutilia mkazo kwenye nutrition, kwa sababu binadamu siku zote anaumwa pale immunity yake inaposhindwa. Kwa hiyo hata corona yenyewe virus ikiwa ya kinga yako imekaa vizuri, inaendelea kuwa imara, basi tuna expect wachezaji wetu nao kinga zao zitaendelea kuwa imara, hata kama hiyo inaweza kutokea wata overcome hiyo, kwa sababu kinga ndio inaweza kuwezesha ku go through. Kwa hiyo mambo ya diet, type ya diet unatakiwa kula ili kuimarisha kinga na vinginevyo.
Dokta, wapo ambao wanadai pengine kwa sababu corona inaathiri watu ambayo kinga yao ya mwili imeshuka kidogo, wachezaji wa mpira wa miguu si miongoni mwa ambao wako kwenye hatari ya kuathiriwa na virusi hivi.
Tumeona matukio ya wachezaji, kuna wachezaji wakubwa sana, matukio tumeyaona. Kwa hiyo Unajua, mtu apate ugonjwa, kuna fakta nyingi sana ambazo zinakuwa considered. Immunity ni mojawapo. Immunity mojawapo, ukizungumzia immunity tunazungumzia kinga, lakini virulence, ile uwezo wa mdudu kusababisha ugonjwa ni fakta nyingine. Tumeona mdudu huyu amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kusababisha ugonjwa, lakini ana uwezo mkubwa wa kusababisha ugonjwa. Kwa hiyo immunity ni fakta moja, virulence ya uwezo wa mdudu kusababisha ugonjwa, namba ya bakteria au the virus au dosage ya the pathogen wanaokuingia ni fakta nyingine ya kuiconsider kwamba wadudu hao wanakuingia ni kiasi gani, wana uwezo gani, kinga yako iko kiasi gani. Kwa hiyo these are some factors ambazo zinaweza kuwa considered. Kwa hiyo lakini immunity ni major factor sana ya wewe kuweza ku go through, kuweza kushinda ugonjwa huu.
Nikushukuru sana dokta kwa wakati wako. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye MshikemshikeViwanjani. Madaktari wawili, timu ya taifa ya wanaume na timu ya taifa ya wanawake, Dr. Kigadye pamoja na Dr. Kisongo akizungumza nasi kwenye MshikemshikeViwanjani. Tunaangalia namna ya kumpata miongoni mwa madaktari wa vilabu mbalimbali ligi kuu bara. Tuzungumze naye na tuone program kwa vilabu ziko vipi, lakini ile hadithi ali ya kwamba corona ikikukuta wewe kama ni mchezaji si kitu ambacho kitakusumbua. Tuna ushuhuda wa Pepe Reina na Rugani kwamba kupumua ni shida licha ya mazoezi waliokuwa nayo.
Kabisa wana Pepe Reina amesema ilimchukua almost kama dakika 20 kupata kustruggle na kuvuta pumzi. Kwa hiyo na kuonyesha huu ndio upekee wa ugonjwa wa corona. Mwanzoni zilizuka hizo story kwamba unaweza immunity zako zikiwa ziko strong, huwezi kupata madhara makubwa. Kwa hiyo hapa tunafahamu tofauti ambayo ya maambukizi na madhara. Kwa watu wanaweza kuambukizwa na uko fit, lakini pia madhara ukayapata kwa maana ya kupata shida kwenye kupumua. Kwa hiyo inaangalika ni kiwango gani maambukizi umeyapata, kama ni wadudu basi au ni virus wangapi ambao wamekushambulia na uko strength namna gani kwenye mwili wako kuweza kupambana nao.
Ambiwa tayari Dr. Mwankemwa yuko kwenye line. Huyu ni kocha, ni kumradhi, ni kiongozi wa jopo la madaktari kwenye kikosi cha Azam FC. Dr. Mwanandi Mwankemwa, karibu sana kwenye MshikemshikeViwanjani. Kipindi hiki ni program gani kiafya mnakuwa unaziingiza kwenye akili za wachezaji ili kuhakikisha kwamba wachezaji wa Azam FC wao wanarudi wakiwa na ubora ule ambao walikuwa nao wakati ligi ikisimama?
Wote dunia nzima inafahamu kwamba sasa kuna hiyo ugonjwa huu wa COVID-19 au ndio corona kwa jina maarufu namna hiyo, na wachezaji wetu au kutokana na kampeni zote zilizofanyika kwamba sasa hivi imeondolewa suala la mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo sasa wachezaji wetu wanatakiwa kuwa katika hali ya utimamu au fitness ambayo iko kamili. Kwa hiyo lazima kuwafanyia program ili itakapokwisha hiyo hali ya kuzuia au kukataza waweze kurudi katika hali yao ya ushindani. Lakini hapa sasa katika wachezaji wako wachezaji wa aina mbili. Ukiangalia hizi kwa mfano kama Yanga, Simba na Azam, zina wachezaji wengine wapo hapa Afrika ambazo nchi zao zimepata ile inaitwa lockdown. Kwa hiyo wachezaji hawawezi kutoka nje kwenye viwanja, ina maana wako majumbani mwao. Kwa hiyo sasa ziko programu mbili ambazo ziko tofauti, lakini kimsingi kabisa kwamba wachezaji kama tukianza basi kuna hizi siku tuseme katika wiki ya kwanza, labda nianze kuelezea wiki ya kwanza watakiwa wafanye nini, wiki ya pili watakiwa wafanye nini. Wiki ya kwanza ni kwamba wanapoanza mazoezi siku ya kwanza wanaanza yale mazoezi mepesi mepesi, yaani kukimbia kwa dakika 12, kisha kupumzika kwa dakika 3 na dakika 10 za kunyoosha viungo na mbio nyepesi nyepesi tena kwa dakika 12 na dakika 10 ya kunyoosha viungo, na hapo watakuwa wamemaliza hiyo programu yao ya kwanza ya siku ya kwanza. Siku ya pili kidogo inaongezeka ile kazi, yani mazoezi yanaongezeka, ni kwamba wachezaji wanatakiwa Wafanye mazoezi mepesi, yaani maana dakika 12 za kukimbia kidogo kidogo na dakika 3 za kupumzika. Alafu wanatakiwa kukimbia mbio ndefu dakika 8 na dakika 3 za kupumzika. Hizi mbio ndefu wanarudia tena mara ya pili kwa dakika 8 na dakika 3 za kupumzika, alafu wananyosha viungo na kumaliza siku ya pili ya mazoezi. Sijui kama nakwenda sawa sawa na mtangazaji.
Bila shaka.
Sasa siku ya tatu ya mazoezi ni siku ambayo hawafanyi mazoezi kwenye kiwanja, wanafanya mazoezi ya kwenye gym na mazoezi ya dakika 30. Na mtu ambaye alipata gym anaweza kufanya mazoezi ya tumbo na miguu nyumbani, kama hizi push up na wanaweza kukaa chini na kunyosha kwenye viungo na kugusa vidole vya mwisho. Yale mazoezi ambayo anayafanya nyumbani kama hawezi kwenda gym. Lakini kama anakwenda gym anaweza kutumia vile vifaa, lakini haya mazoezi ya gym ni kwa dakika 30 tu, na hapo wachezaji wa mpira wa miguu wanatakiwa kupumzika katika siku ya tatu. Siku ya nne ya mazoezi ni kwamba wanaanza na mbio za dakika 6 nyepesi, alafu tena wanakuja kukimbia mbio ndefu kwa kama dakika, yani ngoja nirudie hapa tena. Siku ya nne wanaanza mazoezi mepesi mepesi kwanza kwa dakika 6, alafu wanakuja tena kukimbia na kufanya mazoezi mepesi mepesi.
Tukirejea hivi punde tutakuwa tukiangalia kile ambacho kinajiri kule nchini Ufaransa. Mimi ni Hasheem Ibwe, niko na Ally Kamwe na Jesse Mukami. Huu ni MshikemshikeViwanjani. Naam, tumerejea moja kwa moja kwenye MshikemshikeViwanjani. Bado kuna nami Hasheem Ibwe, meza uchambuzi na Ally Kamwe na Jesse Mukami. Kwa mara nyingine tena hivi sasa tunatafuta kuzungumza na Jamal Mahimbo kutoka Ufaransa. Nilikufahamisha awali kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye tennis hapa nchini Tanzania kabla ya kuondoka, na alicheza tennis baada ya kufika Ufaransa. Kikubwa ni baada ya kuahirishwa kwa michuano ya Wimbledon na haitafanyika tena, imefutwa kwa mwaka huu, lakini French Open au michuano ya wazi ya Ufaransa yenyewe imesogezwa mpaka mwezi Septemba hapo baadaye mwakani, ikiaminika kwamba hali wakati huo itakuwa iko sawa. Jamal, kama unanipata tena vizuri, hebu tuambie hali halisi hivi sasa Ufaransa iko vipi hasa kwa wanamichezo wakati huu wa mlipuko huu wa corona?
Ya, kwa sasa hivi unajua hali ni, naweza nikasema imekuwa ni ngumu kwa wachezaji kwa sababu wengi wao sasa hivi hakuna mazoezi, wengi wako ndani kama unavyoona sheria ambayo imewekwa sasa hivi ruhusu kutoka nje wala kufanya mazoezi. Kwa hiyo kutokana na hali hii, baadhi ya wachezaji wengi wamekuwa wako katika tuseme yani kiwango kidogo kimeshuka, kwa sababu mchezaji usipofanya mazoezi kiwango chako kinashuka, sawa. Na pili, unavyoona sasa hivi wanasema kwamba wamesogeza kwamba siku mbele, sawa. Hatuwezi kujua kwa sababu huu ugonjwa hamna mtu anajua utadumu mpaka muda gani. Unaweza ukakuta ile tarehe ambayo wamepanga ikawa bado nani virusi hivi bado havijamalizika ugonjwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuendelea, kwa sababu mchezaji anatakiwa kabla ya mashindano au amejitayarisha kimazoezi, pia kisaikolojia. Unajua tena kuna wengi ambao sasa hivi hawafanyi mazoezi, unaona. Kwa hiyo walikuwa wamejiandaa vizuri kupambana na mashindano kama haya, alafu ghafla yakafutwa. Kwa hiyo inaua kimchezo, yani inabidi mchezaji hawe kidogo kwenye kichwa au mzuri kuweza kurudi katika hali yake ya zamani.
Tunafahamu ukubwa wa michuano ya wazi ya Ufaransa, lakini pia pengine kauli ngumu ambayo watu wa tennis wameipokea hivi karibuni ni kufutwa kabisa kwa michuano hii ya Wimbledon kule Uingereza. Wewe kama mwalimu, kama mtu ambaye ameishi kwenye tennis kwa muda mrefu akiwa mchezaji na akafanya vizuri, na sasa umewekeza wakati wako mwingi zaidi kwenye kuwafundisha vijana kuingia kwenye ukocha moja kwa moja masuala ya tennis, kauli kama hii unaipokea kwa kishindo gani? Maana si habari ndogo.
Kwa kweli kauli kama hii hata makocha wenyewe unajua wako katika hali ngumu sana. Unajua kwa mchezaji kama kina Roger Federer au Nadal, sawa, wanapokuwa wengi unakuta wanafanya kazi na watu karibia hata 15, unaona, na katika wale watu wote inabidi walipe, unaona, kwa sababu kutakuwa na dokta, kuna ni daktari wa mambo chungu nzima, kama unaelewa, kuna mazoezi hivi na hivi. Kwa hiyo mashindano yanaposimamishwa ghafla kama hivi, sawa, inaua kimchezo pia kisaikolojia pia, unaona, kwa sababu unakuta mchezaji amejitayarisha, alafu sasa inapotangazwa kitu kama hicho unakuta yani sidhani kama hata yeye mwenyewe anakuwa yuko katika hali yake ya kawaida, unaona.
Shukrani sana Jamal Mahimbo kwa mara nyingine tena kutoka Ufaransa. Hali halisi ndio tumeisikia, lakini Jesse, kama kuna habari ngumu ni kufutwa Wimbledon na French Open kusogezwa mbele.
Naam, ni issue ambayo imesikitisha, issue ya Wimbledon kufutwa kabisa, wakiona kwamba muda ukipelekwa mbele hawaoni uwezekano wa kuweza kuichezesha pia, kwa sababu wanasema hawana uhakika kama dunia nzima au sehemu zote ambapo watu wanapocheza wanaocheza tennis watakuwa corona imetulia, alafu wamepata muda kujiandaa. Kwa hiyo kusema ucheze na baadhi ya nyota wanaona si sahihi kwa sababu tennis ni mchezo wa dunia, lakini kwa French Open wao wamesema tuisogeze mbele mpaka mwezi wa 9, na actually hii sasa ujue inatoa ka fursa kidogo kwamba kama bado itaendelea kubaki mpaka mwezi wa 9, kwa sababu watu wanazidi kuita nyie fanyeni kama Wimbledon, watu wasipofika wengi, lakini inatoa fursa for Nadal ambaye anataka kutie Grand Slams nyingi 20 na Federer, kwa sababu ana 19, na Nadal amepoteza Grand Slam, amefungwa mara 2 tu French Open, kashinda mara 12, na hakuna mtu ambaye ameshinda tournament nyingi ambazo ni 12 kama Nadal kwenye any tour event kwenye tennis ya wanaume.
Grand Slam 20 na Roger Federer.
Kwa hiyo hii kwa Nadal nadhani atakuwa anasherehekea, afu kwa mtu kama Federer na wengine watakuwa wanaombea kama ingekuwa ni just kwenye sporting level ambao kwenye mbio za kujaribu kubaki kama mchezaji bora wa tennis ulimwenguni kwenye historia kabisa. Kwa hiyo kama itabaki, nadhani Nadal atakuwa anachekelea, ingawa atakuwa anaombea issue ya corona iwe imeisha kipindi hicho, itoe nafasi nzuri kwa wote.
Shukrani sana Ally Kamwe pamoja na Joseph Mukami kwa kuwa nasi kwenye MshikemshikeViwanjani hii leo, lakini kushukuru wewe ambaye umechukua wasaa wako kwa takriban dakika 55 kufuatilia habari ambazo zimejiri hapa nyumbani Tanzania na kwingineko ulimwenguni. Nikusihi tu bado uendelee kuchukua tahadhari ambazo zinaelekezwa na wataalamu wa afya, ikiwamo kuosha mikono yako vizuri kwa sekunde zisizopungua 20, lakini pia kuepuka kugusagusa maeneo ambayo ni nyeti na virusi hivi vinasambaa kwa urahisi hapo. Corona ipo na namba inazidi kupanda. Mimi ni Hasheem Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi kwenye MshikemshikeViwanjani. Alamsiki.